Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi Sema Nami Sema na Khadija. Mtangazaji wenu na mtayarishaji wa kipindi hichi Khadija Hassan almaruf Khadija Umu Mustafa. Siku ya leo Sema Nami Sema na Khadija tulipaa moja kwa moja mpaka nchini Burundi, tukaangazia huku na kule, tukampata kijana almaarufu kwa jina la Mugisha, lakini majina yake kamili anakwenda kwa Magara Namazi Hassan almaruf Assadullah. Kuna mengi tumeweza kuzungumza naye, pata kujua historia yake fupi, alianzaje kuingia katika tasnia ya uigizaji na pia kujikita katika uimbaji kaswida, changamoto gani anazopitia, na pia tulitaka kujua jamii au raia wa Burundi wanachukuliaje ulimwengu huu wa kaswida. Yote haya na mengi ni katika Sema Nami, na leo tunasema na Assadullah.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Karibu katika kipindi chetu Sema Nami Sema na Khadija, kipindi ambacho kinapita katika mitandao ya kijamii. Leo tuko na wewe katika kipindi chetu hichi. Kwanza msikilizaji aweze kukufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini haswa.
Kwa hiyo majina naitwa Magara Namazi Hassan Assadullah, ni msanii nchini Burundi ambaye anajishughulisha hasa na masala mazima ya filamu za maadili ya Kiislamu na kaswida hizi za kuimba mambo mazuri, kumtukuza Mwenyezi Mungu, mtume na kadhalika, na mengine nafanya kama biashara, kama tafuta tu maisha na kadhalika.
Naam. Naam, shughuli hizi umeanza miaka mingapi toka ujishughulishe katika swala hili la tasnia za kaswida na masuala ya uigizaji?
Toka mwaka 2003 kama sijasahau, kwanza nimeanza tasnia ya kuigiza, alafu baadaye ndio ikafuatia ya kuimba kaswida.
Ni kipaji ambacho ulikuwa nacho au uliona kama labda industry ya mziki au industry ya kuigiza nchini Burundi ilikuwa inahitaji mabadiliko fulani?
Ni kipaji ambacho nilikuwa nacho, lakini unajua wakati mwingine ili ufahamu kipaji chako kwanza unatakikana kwanza kuambiwa na wenzako, wale ambao umekuwa nao, wale ambao umesoma nao na kadhalika, ndio wanaweza kukushtua kuambia kwamba bwana, hiki kitu hiki una kipaji sawa na vile tunavyokuona sisi unavyofanya, kwa sababu unajua sisi shuleni huko tulikuwa tukiimba na kadhalika, wakati mwingine tunaigiza michezo hiyo. Basi ndio nikawa nikiwa nikifanya kama hivyo, najisikia tu kama niko comfortable, najisikia kwamba niko na power fulani katika kuvifanya vile. Basi nikaona kwamba na mimi one day naweza nikajaribu kufanya hivyo, lakini katika njia ambayo ni nzuri, njia ya maadili.
Naam, ukiangalia tasnia ya mziki na uigizaji, kitu gani ambacho kinapewa kipaumbele sana? Kwa sababu wewe umebobea katika upande wa dini na kuna wengine ambao wamebobea katika masuala ya kawaida tu. Unadhani upande wenu nyie kuna thamani yote ambayo mnaipata?
Labda niseme binafsi mwenyewe haswa upande wa filamu kidogo ndio kwenye niseme kwamba kuna heshima kubwa sana, kuna mapato kidogo sawa na jinsi tunavyofanya kazi zetu hizi, lakini upande mwingine wa kaswida hizi inakuwa ni katika kujitolea zaidi, na angalau wakati mwingine huwa tunapata fursa nzuri za kuwatungia watu, mashirika, maharusi hivyo na kufanya matamasha, ndio angalau kidogo panapatikana chochote, lakini sana sana kwenye movie ndio kidogo kuna nguvu fulani.
Okay. Wewe unadhani kwa nini upande wa kuigiza kuna nguvu zaidi kuliko ni upande wa kaswida?
Kwa sababu movie kwanza ni vitu ambavyo vinatazamwa na watu wote, licha ya kwamba si Waislamu tu, hata wale ambao si Waislamu. Movie ni kitu ambacho kinakuwa kuna muda mrefu ukizingatia sawa na mitandao ya kijamii. Ukiweka kwenye YouTube Mugisha Media ni channel kubwa sana ambayo kwa sasa iko monetized, yani kama nalipwa ni na YouTube. Kwa hiyo inakuwa iko na muda mrefu ambao tunapata watch time kidogo, tofauti na kaswida, kwa sababu kaswida unakutana unaitengeneza ni dakika 5, dakika 3, kwa hiyo inakuwa haina ile nguvu sana kusema kuingizia kipato kama movie.
Unaweza kutuambia sinema yako ya kwanza ya kuigiza inaitwaje na changamoto gani ambazo ulipata wakati huo?
Bismillah ni filamu inaitwa La Belle Salha, imecheza katika lugha ya Kifaransa. Kipindi hicho changamoto zilikuwa nyingi nyingi sana sana sana, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kwetu Burundi walikuwa wakizoea, haswa nikizingatia wale ambao nimeanza nao shirika letu hilo la mwanzo kabisa tulivyolianza lilikuwa linaitwa Vision, ili kuwaelewesha watu kwamba unataka kutengeneza movie ni kitu ambacho kilikuwa very hard, very difficult kuelewa, kwa sababu watu wote walikuwa wanaona kipindi cha kwamba kutengeneza movie si kitu cha kawaida, kwanza hakiwezekani. Yaani kila mtu kwa ukimwambia anasikia movie utaweza wewe, I say wewe una enjoy unatutania tu, movie haiwezekani. Kwa sababu kipindi hicho kwa tunaona ni movie za Nigeria, za wazungu, tulikuwa tunapata movie zetu sisi ya kwa Burundi, za Kiburundi. Na kwa Burundi kipindi hicho wao walikuwa wanacheza movie, kwani hizi movie tamthilia fupi fupi hizi watu wanaitwa Umuco ndio walikuwa wanacheza kipindi hicho. Kwa hiyo kulikuwa hapajapatikana watu ambao kuigiza filamu ambazo za kueleweka, kuonekana kwamba na vigezo vya filamu kweli. Kwa hiyo ikawa ngumu kwanza kuwaelewesha wale Wenzangu ambao tutashirikiana nao, kwa sababu movie huwezi ukacheza peke yako, lazima watafute watu muweze kushirikiana. Kwa hiyo kuwapata washirika kwanza ilikuwa ni mtihani mkubwa. Pili, kupata udhamini, kupata usaidizi ilikuwa pia shida kubwa. Tatu, kupata malocation pia ilikuwa ni shida kubwa sana. Nne, kupata mavazi ya kutumia katika kuigiza pia ilikuwa ni shida kubwa sana. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko na vision, tulikuwa na nia ya kutengeneza hilo jambo, basi tukapambana kabisa na Mungu akatusaidia tukatengeneza kabisa.
Ukiangalia sinema yako ya kwanza na hivi sasa, kuna mapungufu ambayo unayaona kutokana na maendeleo ya hivi sasa? Sasa umeshakuwa mzoefu zaidi.
Lazima kwanza kuna kule kutokujiamini, kuna ile hofu, kuna zile changamoto tu nyingi sana, kwa sababu ni kitu ambacho ndio bismillah unaanza, lazima unakutana na haya na yale, lakini unapokuwa umeshazoea lazima pawe utofauti mkubwa sana, kwa sababu unakuwa umeshazoea, unagundua kwamba hapa ningefanyaga hivi, ningefanyaga, lakini kutokana na jinsi ndio ilikuwa mara ya kwanza, basi acha tu iende hivyo, lakini nimefanya sawa na level ambayo nilikuwa nayo, lakini kiukweli utofauti uko mkubwa mkubwa sana.
Unadhani upande wa kaswida katika ulimwengu ambao wewe unaotumia ni upande wa dini zaidi, si kama wanamuziki wanavyofanya, ni changamoto gani ambazo unapata katika upande wa nashidi ukilinganisha na upande wa kuigiza?
Ndio.
Kwa sababu upande wa kuigiza umesema ni jambo ambalo liko wazi zaidi.
Upande wa nashidi na kaswida nasema kwamba changamoto ambayo tunaipata niseme kwamba ni changamoto moja tu, lakini pia ni kama tumeshaizoea, ni kupata watu ambao wako katika imani yetu sisi, ambao wanadhihirisha kwamba kutupiga vita, kuonyesha kwamba hili jambo katika Uislamu hakuna, halifai na kadhalika. Hilo ndio ilikuwa linatupatia changamoto mwanzo kipindi tulikuwa tunaanza, lakini baada ya sisi kufanya research, kusoma, tukaelewa kwamba ikhtilafu katika masuala ya dini zipo na wala hazitoishaga mpaka kiyama, kwa sababu yako mambo mengi sana ambao maulama wanaikhtilafiana, ikiwa kupiga picha, ikiwa kuhusu sauti ya mwanamke kuzungumza, yako mambo mengi tu sana, na hayo masuala ya kuimba ikiwemo pia. Lakini sisi hiyo ndio changamoto pekee ambayo tulikuwa nayo kipindi hicho, lakini kwa sasa tumeshaizoea na tunaendelea kufanya mambo yetu, na wanaotuelewa na kukubali kazi zetu ni wengi sana kuliko wale ambao wanazipinga.
Wewe unadhani kwa nini wanazipinga kazi zenu?
Unajua, katika dini elimu ni bahari, kila watu wana kile ambacho wanakuwa wamekipokea.
Naam.
Hilo ni moja. Mbili, katika Uislamu kuna vitu vya madhehebu hivi tukavisahau, masuala ya madhehebu hii, makundi yani, kuna makundi ambayo wenyewe na kaswida hawana matatizo nayo, na kuna makundi ambayo wenyewe kwa kaswida usiwatembezei. Kwa hiyo hii migawanyiko hii ya makundi pia imechangia. Alafu tatu, pia zile chuki binafsi. Kuna mtu ambaye yeye anaona tu labda akifika sehemu fulani kwa wajati fulani, kwa bi mkubwa fulani, anaona kaswida za Mugisha nini, ile chuki tu, ile chuki. Kwa nini huyu kijana ndio anasikilizwa? Kwa nini huyu kijana ndio anafuatiliwa? Mimi sifuatiliwi, sijulikani. Anaanza kutafuta kupenyeza ile chuki yake na kujificha katika nyuma ya kivuli cha dini na kuonyesha kwamba hivi vitu havifai, na wakati ukimpekua huyo huyo katika simu zake mna music za kidunia, mna mambo mengi sana ya munkari ambayo hayapendezi. Hata sisi jamii yetu kuna watu ambao kiukweli hawapendagi waone wenzao ndio wameanzisha jambo. Kuna mtu mwingine akiona jambo lake limependeza, limekubaliwa na watu wengi, basi anaanza kujitafutia kasoro. Lakini sasa yote sisi tumeshayasoma na tunaelewa jamii na tunaelewa ni kitu gani tunachokifanya na tunaelewa na faida ya hili jambo. Kwa sasa huwa hatutetereki, kwa sababu faida ni nyingi kuliko madhara.
Sina uhakika zaidi kwa sababu ni mripuko ambao umetoka baada ya mimi kuondoka Burundi. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinahitajika upande wa kaswida na nashidi ambacho kinaweza kufanya na nyinyi mkafahamika zaidi?
Watu kusapotiana na kusaidia kushare na kurushia watu wengine, haswa ambao tunachangia imani. Na waimbaji wa kaswida pia wajitume zaidi na zaidi kufanya production. Unajua shida inakuja ni kwamba watu wengi sana kurealize kazi zao inakuwa ni vigumu kutokana labda na maisha, watu wengine hawana ajira na kadhalika. Sasa anakutana na kipaji lakini anakosa udhamini, ana kipaji anakosa wapi atatengeneza kazi zake. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kama sisi ambao tulipambana kabisa miaka nenda rudi, lakini namshukuru Mungu kama mimi binafsi na studio yangu ambayo inaitwa Mugisha Record ambayo nishaanza kutengeneza kaswida zangu. Kwa hiyo inakuwa na urahisi wa kufanya production ya kazi zangu, tofauti na wengine wasanii ambao labda bado wangali wanapambana na wenyewe. Changamoto ziko nyingi za kufanya mpaka kaswida Burundi iweze kusonga mbele. Alafu mbili tena na hili jambo la watu ambao unakutana wanapinga pia linadhoofisha kiwango fulani, pamoja na kuwa si kivile, lakini inachangia yote 9 10. Ni wape moyo tu waimbaji wa kaswida wote kwamba wajitume, watoe kaswida nzuri na zitafika tu mbali zaidi. Pamoja na kuwa sijui labda nyie mmetoka Burundi mwaka gani, ili nijue kwamba kweli Burundi kaswida zilikuwa hazijaanza kushamiri za Kiburundi.
Burundi.
Oh, yeah, nilikuwepo Burundi hapo mwaka wa mwisho ilikuwa ni mwaka 2010 mwishoni. 2010 mwishoni. Kwa hiyo kipindi hicho nadhani kaswida zilikuwa hazijashamiri kama hivi sasa.
Ni kweli nakumbuka 2010 ndio kipindi nimetoa filamu inaitwa Mugisha, na filamu ya Mugisha ndio kasida ya mwanzo kabisa hiyo inaitwa Fashakwiyangana ambayo nimeiweka kwenye filamu ya Mugisha.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo 2010, 2011, 12 ndio kasida sasa nikaanza kuziamsha sasa kasida za kisasa za studio, hapo nakuelewa.
Yeah, kipindi hicho nakumbuka kabisa upande wa industry ya mziki ndio ulikuwa upo juu sana, na mpaka hivi sasa nadhani ipo juu zaidi.
Ndio,
Kwa hiyo swali liko hapa, nyie changamoto gani ambazo mnapitia ili muweze kufanya kaswida zenu ziweze kufahamika zaidi kama wengine wanavyofanya? Lakini hivyo hivyo umeweza kugusia kama umefungua studio yako, hebu tujuze pia, una uwezo wa kutengeneza wewe mwenyewe, yani kama wewe ni producer au ni mtu ambaye anakusaidia, lakini vifaa ambavyo vyote uko navyo ni wewe mhusika.
ndio. Nina kijana wangu ambaye ni producer wangu ambaye nami nimemlipia pesa aweze kujifunza masuala mazima ya kufanya production. Namshukuru Mungu kwa sababu ana kichwa chepesi sana na hivi anaweza kuja vizuri sana na production zangu nyingi, hata kwenye mamovie ndio nafanya editing, makava na kadhalika. Kwa hiyo yupo vizuri, hiyo inanisaidia sana. Mmoja katika changamoto tu ziko nyingi ni katika masuala ya kosa tu udhamini, inachangia sana kutokana na jinsi nchi yetu vile ni nchi maskini, na kutengeneza kaswida mpaka uingie studio kurekodi inakuwa ni mtihani na ni pesa. Sio kwamba tutakwenda pale ulie wao watolee mawaidha wakubalie kurekodia, hamna, sababu watu wenye studio wengi sio Waislamu na inasababisha mambo mengi kuzorota. Lakini mwanzo wa mvua ni mawingu, sisi hatujakata tamaa, kuhakikisha kwamba inshallah vijana wetu wenye vipaji vyao wanaimba kaswida na zitatolewa tu nyingi tu sana.
Kuna suala nyeti ambalo mara nyingi huenda inaweza kuwa ni chachu ya kaswida au nashidi nyingi kutokuwa na kipaumbele zaidi au kutowekwa kipaumbele zaidi na baadhi ya watu. Kuna watu husema kwamba nashidi iweze kuwa nashidi isiwe na ala za muziki.
Ndio,
Wewe hilo unalizungumziaje ikiwa kama wewe ni mwimba nashidi na kaswida?
ndio. Unaposema ala za muziki, ala za muziki hata hizo unazosikia kwamba eti ni anashidi, pia zimo ndani ala ya muziki. Huwezi ukatengeneza nyimbo kama haufuati tempo au hautumii keyboard, haiwezekani. Tunasema kwamba utumikishe usitie ala, alafu masuala hayo kama ninavyosema, mara nyingi sana unakutana ni zile ikhtilafu tu za watu na alafu na misimamo ya watu. Kuna watu katika dini wana misimamo ile mikali sana. Mimi huwa sitembelee kwenye misimamo yao kwa sababu dalili zipo tu nyingi. Zama hizo za Mtume tunaambiwa kwamba zilipigwa dufi hizo, umesikia vitu, na dufi ni katika ala za muziki, ni katika ngoma ambazo zinatumikishwa katika hata studio. Kuna wale ambao wanapenda wasikie bila kamdundo kidogo, na kuna wale ambao wanataka wasikie kamdundo kidogo, pamoja na kuwa lengo haswa ni message unakuwa unaitoa. Vingine vyote vya kuweka ala au dufi na kadhalika, vinanda, inakuwa ni kama tu vidokezo tu au kupendezesha jambo tu ili liweze kwenda sambamba na kiwango cha nyimbo ambayo mtu akisikia anasikia kama ina ladha. Huwezi ukachukua vitu eti ukaimba vitu vikavu vikavu, kutia manjonjo na madoido, itaonekana kwamba wewe hujielewi na hujui katika karne gani au katika ulimwengu gani. Kwa hiyo lazima mtu utumie ufanisi kuhakikisha kwamba kile kitu chako kinapendeza, ili ile message yako ili mradi ifike mahali ambapo unapopalenga.
Na kuelewa upande wako, kwa sababu unapozungumzia duf, ukiingia katika upande wa masuala ya mziki, duf ni kama vile drums, inaweza kusound kama drums.
Ndio. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nadhani hili swala ni pana sana na hatuwezi kulimaliza. Tuambie ni changamoto gani ambazo unapitia kwa hivi sasa, ambapo tayari umeshajulikana, una uwezo wa kutoa kaswida mtu akamfahamu huyu ni mtu fulani, una uwezo wa kutoa sinema ikafahamika huyu ni mtu fulani.
Ndio.
Changamoto gani ambazo unapitia upande wa jamii?
Ndio. Kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, ni changamoto ni hiyo moja tu ya kipekee, kutokana na jinsi labda kuna baadhi tu watu wenye misimamo yao, niseme kwamba misimamo mikali, na hilo ni jambo la kawaida na tumeshalizoea, tunawaacha hivyo hivyo kwa sababu kila mtu na msimamo wake. Jambo la pili inakuwa inafikia, na hilo huwa mimi huwa linanikera zaidi, inafikia mfano mathalan wakati wa sherehe zetu sisi malaidi mfano. Sasa hizo sherehe unakutana labda inabidi sisi vijana wa Kiislamu tujipange, tuandae sherehe zetu sisi, tuandae matamasha yetu sisi, ili angalau wale dada zetu, mama zetu, vijana wetu wasiendi sehemu ambazo zinaweza kawaharibia swaumu zao au wadada zetu wakaharibikiwa huko. Kumbe sisi tunawakusanya watu sehemu ambayo inakuwa imetulivu, alafu na tuna separate au wanaume sehemu zao, wanawake sehemu zao, yani unakuta ni vitu vya utulivu vizuri vyenye kupendeza. Lakini unakuja kujikuta tena hilo hilo kundi la watu ambao wanajifanya wenye misimamo mikubwa kuliko wapige vita vile ambavyo unakutana ni vitu vya kisheitani ambavyo viko dhahiri, viko wazi. Wanatumia muda wao mwingi sana kuonyesha kwamba watu msiendi huku kwa hao vijana. Sisi tunafahamana vizuri, yani mpaka mtu unashindwa kuelewa, unawakataza watu wasiendi huko, umewaandalia nini?
Nakuelewa.
Unakutana mtu yeye kazi yake ni kupingaga tu, ni kupingaga, hana maarifa, kwa sababu inakuwa ni siku za sherehe, siku za kufurahi, siku za kupata burudani, lakini burudani ziwe chini ya maadili yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hiyo hili pia ni katika jambo ambalo huwa linakera sana na linawafanya wengine vijana ambao katika tasnia ya kaswida linavunja moyo sana. Na unajua baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaimba kaswida baada ya kuvunjwa moyo na hilo kundi la hao watu, kwa sasa yani duniani hawako wala akhera hawapo, maanake wamepinda, hawapo tena katika masuala tena haya hizi harakati zetu, wanakwambia bana huko bana ni ma losing time, kwa sababu tunapigwa vita, unakutana hata haupati pesa na kadhalika. Kumbe afadhali tuendelee tu mambo ambayo hawatotufuatilia, watajua kama sisi tu ni wahuni, basi maisha yanaendelea, umeelewa? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wajue kwamba wataulizwa hawa ambao wanajifanya kwamba wanawapinga, kwa sababu kubaliane kwamba kipaji cha kuimba ni katika vipaji ambavyo vijana wetu wanavyo. Kwa hiyo ukikiziwia au ukimpiga vita yeye, kwa sababu ile nguvu ya kipaji katika mwili wake, lazima anatafuta wapi kile kipaji atakaenda kukidhihirisha, na akiona kwamba huu upande wake kwenye imani yake kinapigwa vita, lazima atakwenda upande mwingine, kwa sababu asili ukikataa kheri unakuwa unataka kupatia nguvu shari.
Aha. Naam. Mhm. Unajua mimi nina kipaji cha kuimba, natamani kuimba, lakini kwa sababu mambo yenyewe yako yana mushkil, nayaacha hivyo hivyo, ukae kimya, uyaache yaende. Ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia wasikilizaji, wapenzi wako ambao wanafuatilia kazi zako, lakini hivyo hivyo watu ambao wana vipaji vyao, au sio, wanataka kuingia katika nafasi kama hizi za kuimba nasheed au kuigiza, ujumbe gani unaweza kuwapa?
Kwanza kwa wale ambao wanataka kuingia nafasi za kuimba na kadhalika, wajue tu kwamba hakuna jambo lepesi duniani. Kila jambo ukitaka kufika kwenye hatua kubwa, lazima ujipange kwanza kiakili na kimoyo, na uwe jasiri zaidi na kuhakikisha kwamba unapambania ndoto zako, na ujue kwamba kila mtu ana ndoto zake anatakikana kuzitimiza. Kila mtu ana njia yake ambayo anatakikana kuipitia. Tusiishi kwa kukopi, tusiishi kwa fikra za wengine. Kwa hiyo wewe kama una kipaji chako, pambana, hakikisha kwamba kipaji hicho unakitumia katika njia nzuri ambayo hata kesho kesho kutwa ukiondoka, watu wabaki wanasema kweli, mashallah, tumemkosa mtu ambaye alikuwa anatupatia ujumbe mzuri sana. Kwa hiyo hakuna chepesi duniani, vitu vyote ni jihadi, vitu vyote ni mapambano.
Naam. Naam.
Umeona? Alafu jambo la pili niwaambie tu mashabiki zangu kwamba Mugisha yupo na nawaandalia albamu ya kaswida takriban 7 ambazo watakuwa wanazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nimeshaanza kutoa na mtiririko wa kaswida hizo, na daima nipo, wakati nipo hai mimi nitaendelea na watengenezea vitu vizuri, message nzuri zenye kuwafariji, zenye kuwaongoza, zenye kuwashawishi katika mambo mazuri, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe atasema, Bwana Mugisha, basi sasa hapa imetosha. Mimi nipo, mambo mazuri yanakuja kwa wingi, na hata na upande wa filamu pia filamu zinakuja nyingi sana kwa wingi. Waende kwenye channel zetu Mugisha Media na Aisha Media, huko watakuta mambo mazuri sana, iwe kaswida au filamu.
Nikushukuru sana kwa muda wako mwafaka kabisa, na pia nikutakie mafanikio yaliyokuwa mema, na hivyo hivyo tutegemee mazuri kutoka kwako nadhani.
Pia na mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki zaidi na nyie awateze nguvu, mfike mbali zaidi, chombo chenu hicho kitambulike pande nne za dunia.
Shukran sana.
Asante.
Shukran zangu za dhati zikuendee wewe msikilizaji uliyesikiliza mwanzo wa kipindi hadi sasa twafikia ukingoni. Ulikuwa nami mtangazaji wako Khadija Hassan almaaruf Khadija Umu Mustafa. Mgeni wetu wa leo katika kipindi alikuwa Magara Namazi Hassan, ukipenda muite Assadullah almaarufu kwa jina la Mugisha. Mpaka nyakati zingine, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Napokea maoni yenu, niongeze kipi, nipunguze kipi, nitumie barua pepe kupitia ugeniniwaswahili@gmail.com. Mpaka nyakati zingine, nikutakie siku iliyokuwa njema na ubaki na amani ya Mwenyezi Mungu. Uhibuka fillah. Masalam.
Kuishi bila yeye hilo mimi siwezi, kumsaliti wangu mke hilo siwezi, naona haya kwa jambo hilo ni uhasama kwa wangu moyo. Kuishi bila yeye hilo mimi siwezi, kumsaliti wangu mke hilo siwezi, naona haya.